Leo tena sisi ni wa hapa hapa na hatujai kumisi hata siku moja. Yaani kila siku tunahakikisha tunakupatia ya moto moto ya kushinda nayo, ya kulala nayo, hata unajua wewe umeangalia saa ngapi. Ila kikubwa ni uenjoy tu na ujifunze vitu tofauti tofauti kwenye maisha. Leo niko na kijana mmoja hustling sana, mtafutaji, mpambanaji. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Hemedi Jumanne, kwa jina ambalo linajulikana sana naitwa Jay Makevati.
Oh, Jay Makevati. Kwa nini Jay Makevati?
Kwa sababu ni kitu ambacho huwaga ninapokuwa na stress napenda kutumia sana kinywaji hicho.
Jay Makevati, unaishi na nani? Unaishi na wazazi, unaishi na familia?
Mimi naishi na wazazi wangu lakini kwa sasa siko nao.
Kwa sasa unaishi peke yako?
Yes, najitegemea.
Unaishi mwenyewe na familia yako au wewe peke yako?
Naishi mimi kama mimi.
Kipindi chetu ni Life Story Open All, yani stories za maisha funguka yote. So sitotaka unifiche, napenda sana kupiga story na watu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanahisi muda mwingine labda wametengwa kimaisha au muda mwingine wako na stress kwa ajili ya maisha. Je, oh, unaitwa Jay, si ndio?
Yes.
Je, upo kwenye mahusiano?
Ndiyo, nipo kwenye mahusiano.
Safi. Mwanamke wako ambaye upo naye kwenye mahusiano unaishi naye au anaishi kwao?
Anaishi kwao.
Anaishi kwao.
Yes.
Ni mahusiano ya kawaida au ni uchumba ambao wazazi wanajua?
Ya kawaida tu ya mtaani mtaani ya kisela tunasema yenyewe.
Ni kitu gani ambacho hukipendi kwa mpenzi wako?
Kwanza kabisa kudanganywa. Ni kitu ambacho waga kinanipa wakati mgumu sana napohisi kuwa mtu ananiongopea. Kikweli kabisa waga sipendi.
Wewe hupendi kudanganya na hupendi kumdanganya mwenzio kweli?
Ya, mimi nipo hivyo katika maisha yangu, sinaga mambo ya Kiswahili sana, hapana. Ni kitu ambacho nimejitahidi sana kukiweka pembeni.
Na unahisi uko na yeye peke yake?
Kwangu mimi ninamwamini.
Wewe hapo uko kwenye mahusiano naye yeye peke yake?
Ya, niko naye peke yake.
Kweli?
Kweli.
Apia kwa Mungu. Je, kweli upo naye peke yake?
Ya, niko naye peke yake.
Mtaje jina.
Anaitwa Mary.
Mary.
Yeah.
Anaitwa Mary, yukoje? Mweupe mweusi?
Ni mweupe.
Unaweza ukawa na kina Mary wawili, mmoja mweupe mmoja mweusi. Sasa kina Mary, Je ka introduce mahusiano yake kwamba yupo kwenye mahusiano, mpenzi wake anaitwa Mary. Sasa kama wewe shogangu Mwantumu, wewe Fatuma, kama upo na huyu bwana umeisha. Mwenzako wake anaitwa Mary. Sasa wewe tafuta kwenda naye sehemu yoyote unayotaka wewe. Ni kitu gani ambacho hupendi kutoka kwa mpenzi wako?
Cha kwanza kabisa ninapomhitaji sometimes afiki muda ninaohitaji mimi, na kwa sababu ya kazi yake labda. Kwa hiyo huwaga nina mind tu kibinadamu, lakini mwisho wa siku natulia.
Mary ana plan gani na wewe au wewe una plan gani na Mary?
Plani yetu sisi ni kuoana na kuanzisha maisha na kujenga familia pia iliyo bora.
Ikitokea mzazi wa Mary au mzazi wako akakwambia uachane na Mary kwa sababu yeye hampendi au hajapenda mahusiano yako na Mary ya dumu, utaichukuliaje hilo swala?
Hilo swala litakuwa ni ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye nishajiwekea kuwa nitakuwa naye na atakuwa na mimi. Kwa hiyo tumejenga mahusiano toka muda mrefu sana. Kwa hiyo ni watu ambao tumezoeana sana. Kwa hiyo ikija kutokea kitu kama hicho kitakuwa ni kigumu sana kukipitisha katika moyo wangu naye katika moyo wake. Kwa hiyo sielewi baada ya hapo kitatokea kitu gani. Kiukweli kabisa ndugu mtangazaji.
Safi sana kijana kwa kuwa na moyo wa kujali, moyo wa kujali hisia za mpenzi wako, za kujali na wewe pia, na kuwa na msimamo kama mwanaume. Guys, narudia hivi, kuwa na msimamo kama mwanaume. End of the day, mwanamume ni kichwa cha familia. So mwanaume akishashikiwa masikio au kushikiwa akili, either kwenye familia au kazini au za kwenye ndoa, hiyo ndoa na wasiwasi nayo. Vipi kuhusu Mary? Mshawahi kugombana na mkatamani kuachana au mshawahi kuachana mkarudiana?
Kwa makosa madogo madogo ni ya kawaida katika mahusiano, kwa sababu hata vikombe kabitini huwaga vinagongana. So sioni cha ajabu mimi na yeye kugombana, kwa sababu hata bibi na babu pia huwaga wanakwaruzana, tunaona wajukuu na mwisho wa siku wanafunika kombe, mwanadamu apite, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kuhusu mimi na Mary kugombana ni vitu ambavyo ni kawaida sana katika mahusiano ya aina yoyote ile duniani.
Ni kosa gani ambalo washawahi kulifanya Mary, yani ulivyolijua ukasema mimi na wewe basi?
Kiukweli kabisa sijawahi.
Sio basi mkaachana, mliachana labda mkarudiana mkapeana short break.
Hapana, hatujawahi kufikia huko, uoga tunakwaruzana tu vitu vidogo vidogo. Sijawahi kumtamkia kwamba mimi na wewe basi.
Mahusiano yenu yana muda gani?
Miaka 3 mpaka sasa.
Wow, safi sana, safi sana. Mahusiano yana miaka 3. Hajawahi kukosewa ikafika hatua ya kuambizana mimi na wewe basi. Kwa hiyo situation kama hii, watu wakishazoeana kwenye mahusiano, sio rahisi watu kuachana. Usisahau kama tu hii ni Life Story Open All, and naomba nikuulize swali la mwisho na tamu nzuri lenye kujenga sana. Ikitokea wewe umeshauriwa kuachana na mpenzi wako, au watu wanaoshauriwa kuachana na mahusiano yao, either ndugu au nini, au watu kuweka tu mipaka katikati yao, au watu unawashaurije? Na wewe binafsi unalizungumziaje hilo swala?
Mimi kama mimi kabisa, wanaojaribu kuachanisha watu wanaopendana, nataka kwanza niwaambie kuwa mapenzi hayaingiliwi. Wewe kama umeshawishiwa huko na mtu umeenda kumwacha mpenzi wako, sasa una mpango kumharibia mwenzio, naomba ukome. Tena hiyo tabia sio nzuri, ukome, uaache. Mapenzi hayaingiliwi, mapenzi hayaingiliwi jamani. Kwa hiyo usije ukatoka huko na mighadhabu yako, umekosana na mkeo, unamshawishi rafiki yako kwamba oh, sijui na wewe mke wako sijui nini na nini, achana naye. Hapana, pambana na hali yako aisee.
Na okay, anyway, unawaambia vipi wazazi ambao huwa wanashauri watoto wao wanawake wako nao kwenye mahusiano?
Mimi naomba tu wazazi watuache, kwa sababu hata wao hawajashauriwa kwamba olewa na mtu fulani. Mamangu mimi aliwahi kunipa historia yake kwamba hakushawishiwa kuolewa na mzee wangu, moyo wake mkunjufu, walipendana wenyewe mpaka wamejenga familia ambayo ndo matunda ndo sisi. Kwa hiyo kama kuna mzazi wa aina hiyo, naomba atusamee wazazi wetu jamani, japokuwa mkubwa akosei, watatusamehe kwa hilo.
Naomba uwape pole wale walioachana kwa kushawishiwa na ndugu au marafiki.
Nawapa pole sana ndugu zangu ambao wameachana na wapenzi wao wakiwa bado wanawapenda kwa sababu ya kushawishiwa. Na nahisi tayari mnakuwa tayari ushajifunza. Na kama ulimwacha mtu kwa sababu ya fulani, bro, mimi naona usione aibu. Hebu mrudie mtu wako, mwambie mama, mtu 1 2 3, mimi nataka tuendelee kujenga familia. Mimi bado ninakuhitaji japokuwa tulipitiwa pakati kwa matatizo 1 2 3. Naomba tujenge familia mke wangu.
Okay, sawa. Naomba umwambie neno tamu mpenzi wako Mary hapo alipo, atakapoona interview hii tu ajihisi huru nawe tayari kuolewa hata leo hii. Hai tayari kuolewa nawe.
Mimi ninachomwambia Mary ni kwamba nampenda sana. Awaepuke matapeli wa mapenzi. Unajua sasa hivi hadi matapeli wa mapenzi wapo eh. Kwa hiyo nampenda sana popote pale alipo, anapotazama interview hii, ajue kuwa yeye yuko peke yake kwangu.
Naomba umpige Mary simu. Umemsevuje?
Utaona tu, sijali.
Oh, amemsevu Mai. Mary anapokea simu muda si mrefu. Au kaisi kama anataka kutaniwa. Oh. Pole sana Mary hajarespond hisia zako. Nilitaka niongee naye nimtanie kitu fulani fulani hivi. Uzuri naye atakuwa busy na kazi. Anyway, asante sana kwa ajili ya muda wako brother, and shout out kwako.
Yeah.
Hii itakuwa nzuri sana kwa watu ambao wana changamoto za mahusiano kupitia kaka yetu kijana mwenzenu, yani yuko bado, yani umri ule wa damu kuchemka. Kwa kuna mambo utakuwa umepata, pia umeona faida ya kuwa na mpenzi mmoja. Uko huru, unaweza kumuintroduce sehemu yoyote ile. Hongera sana.
Asante sana dada.
Asante kwa muda wako.
Asante pia na kwa muda wako.
Bwana, asante sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, lakini utakuwa umetisha sana kutufuatilia kwa namna tofauti tofauti. Instagram, BK Online TV and my page flower_101. Utakuwa umetisha sana asubuhi tu.